نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu kisha nausia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla jalalu, faqad faza almuttaqun. Biidhnillahi ta'ala, katika khutba yetu ya leo tunazungumzia neema katika ajallu ni'am ambazo Mwenyezi Mungu amemruzuku mja wake, nayo ni neema ya umri. Jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha istayqadha min nawmihi sallallahu alayhi wasallam qala alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi wa adhna li bi dhikri. Shukrani njema anastahiki Allah jalla jalalu ambaye amenirudishia roho yangu na akanipa muda mwingine wa kumtaja. Kulala kisha ukaamka salama, hii ni moja katika neema kubwa ambazo mja atakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri. Shukrani njema anastahiki Allah jalla jalalu ambaye alichukua roho yangu wakati nimelala, alafu Mwenyezi Mungu akanirudishia tena kwa lengo la kumtaja yeye. Tumezoea kwamba walala waamka, walala unaamka, mpaka unaona kama ni jambo la kawaida mno, mpaka una uhakika kwamba walala utaamka. Lakini wangapi wamelala wakalala moja kwa moja bila kuumwa, wakaondoka. Mwenyezi Mungu kukupa siku nyingine, siku ya leo, kawa upo hai na una afya njema na upo ndani ya misikiti, katika misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika neema kubwa sana. Bal jaa fi hadithin akhar anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man asbaha minkum mu'afa fi badanihi aminan fi sirbihi lahu qutu yawmihi kaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Atakayeamka asubuhi ana afya njema, man asbaha minkum muafa fi badani, atakayeamka asubuhi ana afya njema, aminan fi sirbihi, ana amani yeye na familia yake, lahu qutu yawmihi, ana chakula cha siku yake nzima. Qala alayhi salatu wassalam, kaannama hidat lahu dunya bihadhafiriha, kama vile kafunguliwa dunia na vilivyomo. Neema ya umri ni katika neema kubwa mno, na huwezi kujua neema ya umri mpaka dhalika al-yawm tulqi akhir an-nadharat ila hadhihi dunya. Huwezi kujua neema ya umri mpaka siku wajihisi leo ndo unaondoka.
Muda wangu umeisha. Tulqi akhira an-nadharat ila hadhihi dunya, dunia waipiga jicho la mwisho muwadia ukiiaga. Hapa ndio utajua neema ya umri, umri nini. Na ndio maana Allah jalla jalaluhu anasema an umniyati al-mauta, yale vitu vinavyotamaniwa na yeyote anayeondoka duniani. Qala Allahu ta'ala wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah anasema toeni vile mnavyovipenda, vile Allah ambavyo amekuruzukuni kabla mmoja wenu hajafikiwa na kifo. Fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu naomba nipe muda mdogo, nipe muda mdogo. Anaomba muda mdogo, kaishi miaka 50, kaishi miaka 60, lakini anaondoka bado anajua umri ulivyokuwa na thamani. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kuna age fulani mtu akiwa nayo aona kama vile bado kuna miaka 10 mbeleni, mwingine jinsi ana miaka 20 usoni, lakini umri unakatika wakati wowote. Kuna wengine pumzi zao zinaisha akiwa tumboni, hajazaliwa. Malaku wa kupuliza roho amekuja masiku kadhaa, kaondoka kiumbe cha cheza. Na malaku wa kuja kutoa roho anakuja tumboni kwa siku chache, anakuja kumuondosha. Neema umri neema kubwa sana. Ukiwa uko salama bado wafanya ibada, mshukuru Allah sana. Man yusalli alayhi, nani dunia iliyojaa mbio atakuja kufanya matendo mema akuletee wewe kuliko. Usijidanganye kwa mimi nina watoto nimeacha. Watu wako busy. Jitume kipindi cha maisha yako na umri wako kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim fadalahu bi ahsani suratin bit takrim. Thumma as-salatu was-salam ala an-nabiy alladhi utiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, watukufu wa Islam, Talha bin Ubaidillah anaota ndoto. Ndoto inamshangaza sana mpaka anakwenda kumuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Rajulani ambao walikuwa ni watumwa wake, mmoja mujtahidun fi taa, mmoja alikuwa akijitahidi sana kwenye ibada, na mwingine hakuwa mvivu, lakini wakishindwa na huyu wa kwanza. Qala faraaitu fima yara an-naim kaannaha uqimat as-saa, nikaona kama ndani ya ndoto zangu kama kiyama kimesimama. Wanudiya an-nas ila abwabil jinan, watu wakaanza kuitwa kuingia peponi. Katika jambo la ajabu katika hii ndoto, mimi nikasogea, nikaambiwa wewe rudi, wewe bado rudi, zamu yako bado ya kuitwa. Hawa wawili, huyu mmoja mwenye kufanya ibada sana na mwingine ambaye alikuwa si mvivu lakini alikuwa chini ya kiwango cha huyu wa kwanza, akaitwa kuingia peponi. Huyu ambaye kiwango chake kilikuwa ni kidogo kuliko mwenzake, akaambiwa ingia. Akaingizwa peponi mwanzo kabla ya huyu mwingine. Baada ya muda ndio akaingizwa huyu. Nikasogea mimi, nikaambiwa wewe bado rudi. Na huyu aliota ndoto kabashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Talha bin Ubaidillah.
Ambaye Mtume Mwenyezi Mungu alisema, man sarrahu an yanzura ila rajuli min ahli aljanna falyanzur ila hadha, anayependa kumwangalia mtu wa peponi amwangalie huyu. Lakini kazi hiyo ambayo irudi. Mtume Mwenyezi Mungu ilipomfikia ndoto hii akasema, wewe umeambiwa rudi kwa sababu ulikuwa hujakufa, lakini hawa washakufa. Kwa hiyo wameingizwa ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tayari wameshakuwa wameingia, sababu wapo ndani ya barzakh, lakini kwa kuwa ni waja wema bado makaburi yao yanakuwa kama vile ni riyadh min riyadh aljanna. Huyu ambaye kiwango chake ni cha chini kwenye ibada kaitwa wa mwanzo kuingia peponi, kwa sababu mwenzake huyu alifanya ibada kwa kujitahidi, alikufa. Huyu mwenzake akamwacha mwaka mmoja, mwaka na nusu. Huu umri huu alioachwa kamzidi mwenzake kimalipo. Amwambia, alam yusalli maana salata kadha wa kadha. Huyu alipokufa, japo alikuwa kwenye level ya juu kwenye ibada, lakini mwenzake alipokufa bado yuko hai, alikaa zaidi ya mwaka. Hizi sala alizozisali huyu hayupo, funga alizozifunga huyu hayupo, kamzidi kimalipo. Na ndio maana akaingizwa peponi mwa mwanzo. Anayekuzidi kiumri na akawa ni mcha Mungu anakuwa kwenye pepo ya juu sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule ambaye atakuwa na umri mrefu alafu akafanya mazuri. Na kinyume chake, sharrun nas, muovu wa watu, man tala umruhu wa saa amaluhu, na matendo yake yakawa mabaya. Kwa hiyo huyu kaitwa wa mwanzo kwa sababu alichelewa kufa baada ya mwenzake kufa. Pamoja alikuwa mcha Mungu sana, lakini alipata umri wa kuishi, akasali sala kadha wa kadha, akafunga funga kadha wa kadha, akaweza kuongeza mizani yake kimalipo. Watukufu wa Islamu, tunadanganywa na umri. Vipindi vya kheri vinapita. Kuna siku moja ilitokea tukio nikiwa katika mazishi. Baada ya mazishi nikatoa kalima fupi, nikamwambia jamani, huyu tuliomzika pumzi zake zimeisha, lakini na hapa naye kuna mwingine pumzi zake ni chache mno. Baada ya huyu ni yeye. Kwa mahesabu ya pumzi alizokuwa nazo hazitoshi za kuwafanya wenzake mpaka wafe wote, bado yuko hai. Kuna mmoja pumzi zake zimeisha na yeye baada ya huyu ni yeye. Kumbe kuna mmoja mbakisha wiki moja, ana pumzi za wiki moja tu. Mpaka nakumbuka nikaambiwa nisizungumze siku ile kama mimi nimetoa laana. Kumbe ni mambo masala ya pumzi. Watukufu wa Islamu, jipelekee mzigo huu ni wa kwako. Pumzi zako ni chache. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tastajil lahum, usiwafanyie haraka, inna ma na'uddu lahum adda, tunawahesabia kuwahesabia. Allah hakuhesabii siku. Mapigo yako ya moyo Mwenyezi Mungu anajua ni mangapi, mangapi umebakisha, na hayajali umri. Wakati mwingine hata madaktari wale wanakugeuza huku wakupe dawa, wale wanakushika miguu, kumbe baki na pumzi tano. Huku madaktari shaka na madripu yao, shaka na madawa yao, kumbe una pumzi tano zimebaki. Ukiwekwa hivi, ukiwekwa hivi, ukiwekwa hivi, dawa zaishia mdomoni. Pumzi. Umri wote unakwenda pumzi. Raha zote pumzi. Watukufu wa Islamu, wallahi haya ninayozungumza huwezi kuyajua uzito wake mpaka siku iacha dunia. Yaum na ayyam, nakumbuka ndani ya mwaka huu nilikuwa na ziara kuelekea Burundi. Nilipata hali fulani ya kupata shida kupumua, nikahisi pumzi kama vile ndo nazimaliza maliza mwisho. Hapa ndo nilijua dunia ikoje. Mpaka naambia ya Rabbi, umenitoa katika nchi yangu na nyakufa ugenini, hotelini, Yaani mpaka nakumbuka kitu nilichokifanya, niliacha mlango wazi, nikaingia chooni kujifanyia usafi kabisa, sije nikaja kutwa ni mchafu, afu nikajilaza. Umri, pumzi, pumzi ndio kila kitu wallahi. Na ndio maana utaona waja wema akilala ajua fika kama vile haamki, aona ndio mwisho. Na ndio maana anayafanya yote ambayo hata usafi, dua za kulala, ajua inawezekana mimi siamki, lakini atakutana kesho bwana, hakuna inshallah, una uhakika. Hii ni mbaya, utakuja kushikwa ghafla. Watukufu wa Islamu, sisi tukiwa katika mwezi wa Shaabani, baada ya masiku machache twaingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui nani Mwenyezi Mungu atakayempa kheri ya kuweza kuufikia. Siku 15, siku 14 sio chache. Pumzi unavyozitoa, umelala umeamka, zinavyomwagika. Siku 15 nyingi sana, nyingi, kwamba mimi nitafika. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Allahumma balighna Ramadan rabbil alamin warzuqna siyama wa qiyama innaka ala ma tasha'u qadir. Qala Allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da'a ad-din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Qum ila salatikum.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد